Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf Kimaro amebainisha sio sifa njema kwa wilaya kuwa na kashfa ya kuongozwa kwa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Watoto wanatumikishwa sana, na kumtumikisha mtoto ni kinyume na sheria, sheria za nchi, hata sheria za kimataifa zinakataza kumtumikisha mtoto. Watoto wanalindwa kwa mujibu wa sheria za nchi na hata sheria za kimataifa. Na ukatili huo upo wa utumikishaji, upo wa watoto wetu kupata mimba za utotoni, na wengine wanafanywa vitendo vingine vikiwemo vya ubakaji na kadhalika. Sasa wilaya yetu ya Mpanda kuongoza, hii siyo sifa nzuri kwa nchi.
Agnes Bulaganya, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Mpanda, amebainisha kuwa manispaa hiyo ukatili unaongoza ni ukatili wa utelekezaji kwa watoto, huku pia bado mimba za utotoni mkoa wa Katavi unaongoza kitaifa kwa asilimia 45.
Katika halmashauri ya manispaa Mpanda, aina ya ukatili inayoongoza ni utelekezaji. Ukatili huu hufanywa ambapo baadhi ya wanaume hutelekeza watoto na mama zao pasipo kutoa huduma yoyote. Na katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2020 hadi mwezi Machi 2021, jumla ya kesi za utelekezaji 69 zimepokelewa na kushughulikiwa katika ofisi ya ustawi na maendeleo ya jamii.
Dawati la jinsia wilaya ya Mpanda limeeleza makosa mbalimbali ya ukatili ikiwemo ubakaji, shambulio na kadhalika kuwa ni miongoni mwa ukatili wa jinsia, ambapo ukatili wa kubaka kwa mwaka huu umetajwa kupungua kutoka kesi 16.
Kosa la kubaka ambayo limekwenda kwenye ukatili wa kijinsia, Juni mwaka jana tulikuwa na makosa 22, lakini mwaka amepungua, amekuwa 16. Kulawiti tulikuwa nayo 4, sasa hizi tumepata mawili. Kumpa mwanafunzi alikuwa 14, sasa hizi yuko 9. Kutelekeza familia ilikuwa 7, lakini ameongezeka sasa ilikuwa 14. Kufanya mapenzi na mwanafunzi yalikuwa 8, sasa yamekuwa mawili. Shambulio la aibu mwaka jana tukupata, mwaka tuna mawili. Kumuosha mwanafunzi mwaka jana tulikuwa nalo moja, mwaka huu hatuna. Kumtorosha mwanafunzi tuna mawili mwaka huu. Kujaribu kubaka mwaka jana ilikuwa 4, mwaka huu hatujapata. Kumtorosha mtoto mwaka huu tuna matatu, mwaka jana hatuna. Kutupa mtoto mwaka jana ilikuwa pamoja, mwaka huu hatujapata. Kutoa mimba hatuna mwaka jana, mwaka huu. Wizi wa mtoto mwaka jana ilikuwa mawili, mwaka huu hakuna. Shambulio la kudhuru mwili mwaka jana ilikuwa 11, 600 mwaka huu hapo 19.
Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Ezron Mahanga.